E bwana, kaa kijanja, na kama wewe mjanja basi lazima utatumia simu janja. Hii hapa ni Ropai Online TV. Kama wewe mjanja na unatumia simu janja, basi ingia pale YouTube, andika Ropai Online TV, subscribe uwe wa kwanza kupata notification. Lakini usisahau kushare, kulike na kucomment. Jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Micho Bangs Heavyweight. Leo ndani kwa ndani niko na mtumishi wa Mungu. Kivingine unaona mkunja nne fulani ya kwenda hivi, sababu leo napata neno la upako. Huenda Micho la nikaokoka leo. Sasa itakuwaje? Niko na Ombeni Urasa, mtumishi wa Mungu. Leo nimekuandalia mambo mazuri sana mimi pamoja na Ombeni. Njoo uangalie hii hapa ndugu yangu mtazamaji wa Ropai Online TV, huenda ukapata upako. Urasa, habari ndugu yangu?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Karibu sana ndani ya Ropai Online TV.
Nashukuru sana.
Na hii ndo ndani kwa ndani na mimi ndo jitu la Mtumba.
Sasa.
Kwanza kabisa kabla hatujaja kwenye project ambazo tayari umezifanya na zinaendelea kufanyika, tunaona zinafanya sana vizuri. Swali moja ningependa kuuliza. Hapa katikati kumekuwa na vuguvugu kubwa sana kuhusiana na watumishi wa Mungu.
Mm.
Juzi tuliona Mbarikiwa kutoka Mbeya, lakini pia leo tumeona hukumu nyingine ikitoka ya mtumishi mwingine wa Mungu kutokea Njombe, ikisema yule wa kwanza wa Mbeya akihukumiwa miaka 3 jela, lakini yule mwingine amehukumiwa mpaka kunyonga.
Mm. Mm. Mm.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimewakuta watumishi wa Mungu haswa haswa kufanya matukio hayo ambayo yakapelekea kupata hukumu kama hizo?
Matukio kama hayo yakitokea kwa sisi watumishi wa Mungu hatushangai, kwa sababu kila mwenye jambo zuri, yani mwenye chakula kizuri Mungu alichoweka ndani yake, lazima utukutane na majaribu kama haya, kwa sababu tunakumbuka hata kwa Yohana Mbatizaji alikutana pia na majaribu kama haya. Kwa hiyo hatushangai sana.
Okay, wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu una lipi la kumwambia mtazamaji wa Ropai Online TV? Sababu kuna mtu mwingine atasema kama mtumishi wa Mungu anafanya hivi, mimi nisiyekuwa na imani, mwenye imani ndogo inakuwaje? Una lipi la kumwambia mtazamaji wa Ropai Online TV?
Kitu ambacho nataka nimwambie mtazamaji anayetazama kwa hivi sasa, kama ni kuomba, omba sana, kwa sababu hizi tunaelekea katika nyakati za mwisho sasa. Kwa hiyo ni mengi yatakayoonekana duniani, kwa sababu dunia ina maajabu zaidi ya 700. Kwa hiyo tutazidi kuona mambo mengi yanatokea kwa watumishi, kwa waimbaji. Kwa jumla tujikite zaidi kwenye maombi.
Sawa Mr. Ombeni. Wewe ni unatumia mziki kufikisha neno la Mungu.
Mm. Mm.
Hapa juzi tena kuna sakata lingine nimetoka, dada yetu ambaye anafanya vizuri sana, msanii mkubwa sana katika mziki wa Injili, naweza nikamuita ni legend katika mziki wa Injili.
Mm. Mm. Mm.
Alitumiwa kiasi fulani cha fedha kufika kwenye tamasha fulani Kenya, lakini hakutokea.
Mm.
Wewe ukiwa ndo msanii ambaye unafanya vizuri ndani ya kanda hii ya kaskazini, hiyo umeichukuliaje?
Mm.
Kwanza nataka nijue.
Kitu ninachotaka kusema kwa hivi sasa, kwanza hatuna uthibitisho nalo, tuwezi kujua.
Aha.
Sasa hivi kuna mambo mengi sana. Kuna kitu ambacho sasa hivi kimeenea katika nchi yetu ya Tanzania kinaitwa kiki. Lakini kutoa kiki, kuna watu, kuna waimbaji wamekaa wanatafakari kwamba tufanyeje ili tuweze kufunga mwaka salama. Kwa hiyo hatuwezi kuamini hilo jambo, kwa sababu mimi mwenyewe, mimi na wewe hapa hatujashuhudia hicho kitu, ila tumesikia inazungumziwa kwa watu, tumesikia wale wa Kenya wanalalamika na nini, lakini
Umesikia? Sawa, lakini Waswahili wanasema alisemwalo lipo, kama alipo basi liko njiani linakuja.
yani turudi tu pale pale kama nilivyokwisha kusema kwamba tuombe Tanzania, tuombe, lakini pia hata mataifa mengine yaliyotuzunguka ya jirani tuombe, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Utasikia mambo mengi sana kuhusu watumishi wa Mungu, na hatutaishia tu hapa, bado tutaendelea kusikia na mengine na mengine na mengine.
Okay, ukisikia kauli ya kusema kwamba watu siku hizi watumishi wa Mungu hawatumii tena Injili kama kufikisha neno la Mungu kwa ajili ya kufundisha watu, lakini wanatumia kama mziki wa Injili kuwa ni kazi na ni njia ya kujiimarisha kwenye kipato. Kwa maana gani? Wanafanya sawa mziki wa Injili, lakini kila wanachokiimba na matendo yao haviendani.
Kuta mtu anafanya muziki wa injili kama biashara, ni jinsi alivyoona yeye, na ni jinsi alivyoona kwamba wacha nitafute kipato kwa njia hii.
Lakini unakubaliana na mimi
Sawa, si dunia hiyo, hiyo ni dunia.
kuna baadhi ya wasanii wa Injili wanafanya mziki wa Injili kama biashara.
Wapo, siwezi kutaka kupinga hilo kabisa, hilo lipo.
Sasa ili kujitofautisha na watu hao, watu kuchukulia kwamba nyinyi waimbaji wa Injili labda wanafanya kwa ajili ya Mungu, kufikisha neno la Mungu na sio kibiashara, mnawekaje utofauti kujitenganisha hapo?
Kwa mtu anayeimba kiroho anaonekana
Aha.
Mungu yani Mungu anamsogeza. Kwanza hata nyimbo zake ukisikiliza mtu huyo, utaona kama zina upako fulani hivi. Kwa hiyo utajikuta tu utatambua kwamba huyu anachokiimba kweli huyu ni mtu wa Mungu. Lakini kama amekaa kibiashara anaonekana, kwa sababu matendo yanaonekana. Matendo hayawezi kujificha.
Okay, mtazamaji wa Ropai Online TV, niko na Ombeni Urasa. Hii hapa ni Ndani kwa Ndani, ndani ya Ropai Online TV. Kama bado hauja subscribe basi subscribe, andika pale YouTube, andika Ropai Online TV, subscribe. Kuna kitu chekundu kipo kinatembea, subscribe uwe wa kwanza kupata notification, lakini usisahau kushare, kulike na comment. Sasa Mr. Ombeni, tuje kwenye project ambazo wewe unazifanya kwenye project zako. Mwaka 2023 umeachia project tatu tu. Kwenye hizo project tatu mpaka sasa hivi, project yako ya mwisho, mara ya mwisho kuiachia ilikuwa ni mwezi wa 8. Ni project ipi ambayo unahisi imefanya vizuri kuliko project nyingine?
Unajua kuna nyimbo zinazokubalika mtaani na kuna nyimbo zinazokubalika mtandaoni. Kwa hiyo nikizungumza katika nyimbo iliyohiti sana mtandaoni naweza nikasema ni Msamaha.
Msamaha.
Lakini katika nyimbo ambayo imeiti sasa, yani imeiti mtaani, naweza nikasema ni Kama Unapenda Neno la Mungu na Mambo kwa Yesu.
Kama unapenda neno la Mungu na mambo kwa Yesu.
Hizo ni nyimbo ambazo zipo mitaani.
Okay, kwa hiyo Msamaha ndo track ambayo kwenye zile digital platform imepata viewers wengi sana.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini Msamaha imefanya hivyo na hizi zingine zimependwa mtaani lakini hazijafanya vizuri katika digital platform?
Kitu cha kwanza, nyimbo ya Msamaha imekubalika mtandaoni kwa sababu ile nyimbo sikuimba mwenyewe. Nimemshirikisha mwimbaji kutoka Arusha anaitwa Consolata Lema. Kwa hiyo ukichanganya mashabiki wa Consolata Lema alafu ukachanganya na mashabiki ambao wananifuatilia mimi, inaweza ikasababisha pia nyimbo kusikilizwa na watu wengi zaidi, kwa sababu kuchanganyika tayari tumeshafanya connection ya kushare wale wanaotusikiliza au wanaofuatilia kazi zangu na kazi za yule dada.
Okay. Okay, mziki wa Injili Moshi umelala kidogo. Tatizo ni nini? Ha?
Ya support hakuna. Alafu kwa
Ukizungumzia support unazungumzia kwenye engo gani labda?
yani nazungumza kuanzia madhehebu kwa huku tunapoenda kusali katika madhehebu yetu haya, unakuta support iko kwa asilimia ndogo sana. Lakini tunasema ukitoka nje ya hapa mkoa wa Kilimanjaro support ipo. Kwa mfano kama mimi sitegemei sana kufanya show nyingi hapa mkoa wa Kilimanjaro. Yaani kwenda kufanya huduma sitegemei kufanya mkoa wa Kilimanjaro, nategemea kwenda kufanya mbali.
Kwa wasanii ambao wanaimba Injili, umoja hakuna cha kwanza, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba labda support ya mpewi, lakini sijaona umoja. Kwa mimi sijaona umoja kwa wasanii wa Injili. Shida iko wapi?
Sisi 2019 katika waimbaji waliowakilisha mkoa wa Kilimanjaro tulikuwa waimbaji watatu tuliowakilisha mkoa wa Kilimanjaro kwenye zile tuzo za Miraba Music Awards. Tulikuwa waimbaji watatu, na alikuwepo wa kwanza alikuwa ni dada yangu mmoja anaitwa dada Ana Anania, alafu wa pili alikuwa ni Joakim, wa tatu alikuwa ni mimi. Sasa katika au waimbaji wote mkoa wa Kilimanjaro hazikuwathamini wale waimbaji mpaka hivi sasa.
Sawa sawa. Unahisi ni kwa nini redio hazitoi support kwa nyinyi waimbaji wa Injili? Kwa nini redio zinatoa support kwa kina Jeff Momshamba, kwa kina Emivani na wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava? Kwa nini hawatoi support kwenu nyinyi unavyohisi?
Hawatoi support. Kwanza, kitu cha kwanza, waimbaji wa mkoa wa Kilimanjaro hawapo serious katika kazi zao wanazozifanya.
Wa Injili.
Wa Injili. So Injili, nasema wasanii wote tunaowajua, unaowafahamu na mimi ninaowafahamu, hawathamini kazi zao wanazozifanya.
Wote. Wote,
Ni urasa tukaiweke kwenye redio tusikilize? Hakuna.
Okay, umesema kwamba wasanii wa Injili nyimbo zenu zinakuwa hazipewi airtime kubwa sana kwenye media, hususan katika mkoa wetu huu wa Kilimanjaro. Wewe ukiwa kama mwimbaji bora katika top 5 ile upo, una wazo gani au unashauri nini au una kipi cha kuwaambia media ambazo zipo ndani ya mkoa wa Kilimanjaro?
Mimi nilikuwa natamani niwaambie media zilizoko pamoja na redio ziwakumbuke pia waimbaji wa nyumbani wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kwa lingine nipende kuwasihi waimbaji wenzangu wasikate tamaa, pamoja na mashabiki wanaotuangalia kwa hivi sasa, waendelee kutufuatilia, na bado tunahitaji support kubwa sana, kwa sababu bado hatujafika mpaka hapa tulipo, bado Hatujafika na tunastahili, tunataka kwenda mbele zaidi.
Okay. Mungu akipenda tunaingia 2024. Umejipangaje mwaka huo mpya wa kuanza kikazi? Eh?
Taachia nyimbo ambayo ni audio.
Okay, kwa tutegemee huu mwaka utaisha bila kuachia project nyingine yoyote mpya.
Ila huu mwaka utaisha kabisa.
Alafu mwakani 2024 utaachia project 5.
Nitaachia nyimbo 5.
Kwa nini mwaka huu 2023 uliachia project 3 na mwakani umesema utaachia project 5? Nini? Kipi ulichokiona?
Kwa mwaka huu nilikuwa nimeshaachia nyimbo 3.
3, okay.
Na ndicho nilichosema kabisa kwamba lazima nitaachia nyimbo 3. 2024 ndio sasa nitaanza kuachia kazi zangu.
Project zitakuja mfululizo.
Yeah.
Mimi nataka nijue kwenye digital platform zako zote, kwenye swala la maokoto kwa upande wako unaonaje?
Kwenye swala la maokoto namshukuru Mungu, baadhi ya YouTube zina nani kidogo napata kidogo chochote kitu.
Okay.
Lakini pia kwenye Audiomack, Boomplay na mitandao mingine ambayo nilizoachia audio zangu kule kidogo abaaba naokota. Watoto wa mjini sasa hivi wanasema maokoto, naokota kidogo.
Maokoto yapo, maokoto ya maana. Okay, kwa faida ya mtazamaji wa Ropai Online TV, labda ongeza kutaja zile digital platform zako, labda YouTube kule kama nani, labda Audiomack unapatikana kama nani, mtu labda anaweza kwenda kusearch na kuweza kuangalia kazi zako ambazo umezifanya.
Jina ni ile niliyowahi kujitambulisha mwanzoni kwamba naitwa Ombeni Urasa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na napatikana mkoa huu wa Kilimanjaro, wilaya Hai Bomang'ombe.
YouTube watu wakutafute kama nani kwenye YouTube channel yako?
YouTube ni Ombeni Urasa.
Ombeni Urasa. Audiomack tayari upo?
Audiomack, Apple Music, Boomplay, jina ni hilo hilo Ombeni Urasa.
Kote kule ni Ombeni Urasa.
Facebook pamoja na YouTube tu basi, Na hii mitandao mingine.
Na YouTube, okay. Okay, naomba utizame kamera pale na labda umwambie neno mshabiki wako na mtazamaji wa Ropai Online TV. Neno moja alafu natupa raza kutuimbia kidogo kabla tujamaliza kipindi chetu.
Nakusihi sana uendelee kufuatilia channel yangu, kufuatilia, subscribe, like, lakini napendezwa sana nikikutana na komenti zako kule. Na mimi naweza kubadilika zaidi pia katika mziki. Nakumbuka habari ya mama mmoja alishindwa kusamehe kisa cha mume wake, akayaweka moyoni yale ya majirani, akashindwa kusamehe hata wale watumishi. Na kuomba mama yangu usiache kusamehe, na kuomba baba yangu usiache kusamehe. Ukishasamehe vyote Mungu yu pamoja nawe.
Bwana samee, wewe ni nani usisamee? Bwana, kama kweli pia hata mimi jitu la mtumba nimekukwaza kokote, basi nisamee, sababu sisi wote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Bwana, jitu la mtumba, Mtumba Nation, hii hapa ni Ropai Online TV. Kama bado hujasubscribe, basi ingia pale YouTube, andika Ropai Online TV, kuna kitu chekundu utaona pale, kibonyeze kile ili wa kwanza kupata notification, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Ropai Online TV, unyama unakuwa ni mwingi sana. I'm out.
Naitwa Tino. Ya, ni msanii wa Bongo Movie, msanii wako long time. Kazi zangu nyingi na kila kitu utakipata hapo. Movie zangu nini, kila kitu nini fresh. Wasanii wa Kilimanjaro, karibuni tuje tufanye kazi. Usisahau kusubscribe Ropai Online TV. Yeah, ciao.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Ropai Online TV.